Mimi naitwa Bwana Marekani Mwahalemba. Nimetokea Inyala, nilikuwa nimepanda majaji, nimeshukia hapo hapa shuleni hapo. Kushuka tu, yule majaji anataka kuingia barabarani, kwa sababu usiingie, kuna hatari baba inakuja. Baada ya kusema kwamba kuna hatari inakuja, ile gari ndio ikawa imeshapitiliza. Kupitiliza nikafukuza vijana fulani ambao walikuwa wanafanya kazi barabarani hapo. Tokeni barabarani jamani. Wakawa vijana wakawa wamekimbia. Kuangalia mbele nikakuta kuna gari zimepangana hapa nyingi hapa. Sasa Suparoja alikuwa amesimama hapo. Ile gari imegongwa, imepaa juu. Imeenda upande huu na nyingine imekwenda upande huu. Tunakimbia sasa, tunakuja kuangalia hapa, tunakuta watu wamelala wengi sana hapo. Kwa kweli sijahesabu maiti.
Kwa jina naitwa Charles Michael Nyagawa, ni mdau wa usafirishaji na watu ambao tunatumia hii barabara. Wakati mapema nimetoka majira ya saa 2 kama na nusu nilikuwa nimetoka Uyole kuja huku, tulipata taarifa kwamba kuna ajali imetokea. Bahati nzuri tukawa watu ambao ni first observer, tulifika mapema na tukaona changamoto kubwa ya ajali iliyotokea. Baada ya hapo mashuhuda pia waliokuwepo ambao walishuhudia kwa macho na tukapashana habari kwamba tatizo lilikuwa ni lori kufeli breki, baada kama alivyoeleza hapa kamanda wa polisi wa mkoa na mkuu wa wilaya, kufeli kwa breki. Kwa hiyo dereva huyo wa hilo gari alijaribu kujitetea kulingana na changamoto hiyo, kwa mbele kulikuwa kuna gari jingine lori kama mnavyoliona hapo na ile gari ndogo. Kwa hiyo juhudi za dereva zilishindikana mpaka ajali hiyo kutokea kama mnavyoona. Kwa hiyo sababu kubwa ni kufeli kwa hilo lori ambalo limetoka huku, nadhani pia ni Zambia ambalo.
Kwa majina naitwa Joseph Samuel Julius. Kwa haraka haraka niliona maiti si chini ya 7 pale.
Jina naitwa Dr. Grace Dugo, ni mganga mfawidhi wa hospitali ya Igawilo. Ni kweli majira ya saa 4 asubuhi tumepokea maiti pamoja na majeruhi waliohusika kwenye ajali iliyotokea Inyala. Kwa ujumla tumepokea majeruhi wawili, mwanamke mmoja na mwanaume mmoja, lakini bahati mbaya mwanamke naye amefariki, kwa hiyo tumebaki na majeruhi mmoja mwanaume. Lakini pia tulipokea maiti 9, kwa ukijumlisha na huyo ambaye alikuwa majeruhi amefariki, kwa hiyo tuna maiti 10 zilizohusika kwenye ajali ambayo imetokea Inyala. Kwa ujumla majeruhi wetu anaendelea vizuri, tuko kwenye process sasa ya kumpeleka hospitali ya rufaa ya kanda kwa ajili ya matibabu zaidi, lakini huduma za haraka ameshapatiwa na anaendelea vizuri. Kwa ujumla ameumia mguu wake wa kulia umekatika kwenye pati ya chini hapo baada ya goti. Lakini amepata huduma za haraka za kwanza, tumeweza kumsaidia kuzuia asiendelee kubleed sana, lakini mwisho wa siku kumpatia huduma mbalimbali, lakini ndio tuko kwenye process ya kumpeleka kwa sababu tumeshamsustain. Tunataka tumpeleke hospitali ya rufaa kanda kwa ajili ya matibabu zaidi. Katika miili ambayo tumeipokea, wanawake walikuwa wawili, lakini sasa ukijumlisha na huyu ambaye alikuwa ni majeruhi, wanawake wamekuwa 3 na wanaume 7.
Paradise Mission Pre and Primary School ni shule ya awali na ya msingi ya kisasa kabisa yenye hadhi ya kimataifa iliyoko mkoani Mbeya, mji mdogo wa Mbalizi, eneo la Nsalala. Shule ni ya kutwa na bweni na imesajiliwa kwa namba EM 18179. Paradise Mission Pre and Primary School ina mandhari na mazingira pekee kabisa yenye kupendeza. Madarasa ni nyenzo za kisasa za kufundishia. Kila darasa lina televisheni, vyoo na mabafu ya kisasa vinavyosimamiwa na wahudumu maalum wa usafi. Mabweni makubwa ya kisasa yenye usafi wa kiwango cha juu, huduma ya chakula bora kwa wanafunzi wote, usafiri wa uhakika kwa wanafunzi wa kutwa. Sasa wanakaribisha maombi ya kujiunga darasa la kwanza 2023. Wahi sasa kujihakikishia nafasi. Pia wanawatangazia nafasi za kuhamia kwa madarasa mengine. Ada zao ni nafuu sana. Fomu zinapatikana Mbeya, shuleni Paradise Mission, Beako na Mbalizi, kwa Lazaro njia panda kwenda Chunya, Dodoma, Dodoma FM na kanisa la KKKT Dodoma mjini, Dar es Salaam, shuleni Patrick Mission Madale na Msimbazi Center, duka namba 9 na namba 18.